Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio, ndio. Sawa.
Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Ya bana, tunashukuru kwa kukaribishwa.
Ndio.
Pia bila kuchelewa, naomba tu nijitambulishe. Mimi naitwa Bwana Clever Baba.
Clever Baba.
Ya, pia nimekuja na ndugu yangu hapa. Pia naye anaweza akajitambulisha ili mumfahamu.
Mimi naitwa Bwana Abdul Juma.
Abdul Juma.
Bwana Abdul Juma.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi naamini penye mema hapakosi neema.
Sawa sawa.
Ila kikubwa sisi ujio wetu bwana, tumekuja kutoa posa kwa bibie hapa. Ndugu yangu kamuona bibie kampenda.
Sawa.
Kwa hiyo kaona sio mbaya, bora tuje tu moja kwa moja kuja kulifanya hili swala ili lisiwe swala la kona kona. Kwa kweli inakuwa sio vizuri kwa sasa hivi.
Kabisa. Sawa. Sasa ndo huyu bila shaka.
Yeah.
Ndo huyu.
Ndio kaka.
Sawa, hapa ndo nyumbani kwa huyu bibie.
Asante sana.
Na kwa bahati nzuri mimi ndio kaka yake. Na huyu pia ndio dada yake.
Hongera bwana. Huyu ndo dada yake. Hongera dada.
Okay. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Karibuni.
Asante sana, tunashukuru sana.
Lakini hatujamaliza. Kuna kaka yetu mwingine tena mkubwa.
Na kuna mwingine mkubwa amesafiri.
Yeye hayuko hapa, amesafiri kidogo. Lakini kutukuta tu sisi pia ili swala nadhani
Ni jambo la heri pia.
Sawa.
litakamilika. Halina shida.
Sawa sawa.
Karibuni sana kwa hiyo.
Tunashukuru kwa kweli. Naona undugu utazidi kukomaa kweli kweli.
Sawa sawa.
Maonekana wote tuna furaha furaha kidogo kukutana hapa.
Ndio.
Bwana.
Sawa?
Kwa hiyo naomba nikabidhi mzigo wetu kwa kaka yetu hapa.
Ndio. Sawa. Huu ndo mzigo. Sawa sawa. Mzigo bwana, kiukweli kabisa mzigo umefika.
Asante.
Mzigo umefika.
Tunashukuru kwa kupokelewa.
Ndio ndio.
Tunashukuru sana.
Haya haya. Ndo bwana Abduli wewe.
Bwana Abduli.
Ndo mlengwa wewe.
Ndio mlengo.
Sawa sawa. Kwanza mimi naona ni jambo zuri sana kuleta barua ya uchumba hapa kwetu. Naona muona mwenyewe nani yako. Hadi la. Aise. Ndo mwenyewe huyu.
Yeah.
Mtu mwenyewe.
Sasa haya ndo mambo yatakuwa kufanyika. Sio mnakutana kutana tu kwa ujanja ujanja. Unasemaje dada?
Vichochoroni,
Kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
banana kwenye ukuta.
Mambo kama hivi unaleta watu tuna nani? Tunafanya kidogo.
Na mimi mwenyewe nilifurahi sana ndugu yangu alipokuja kuniambia hilo swala. Baba, ni bora tuende bwana, mambo ya kufukuzana fukuzana huko mitaani huko kama kuku bwana. Oh, mara kapita hapa kapita hapa kwa bwana sio vizuri bwana.
Ndio.
Muhifadhi tu wa kwenu.
Au le. Kwa hiyo
Umeona bwana. Kwa hiyo nikaona bwana ngoja tu bwana twende bwana, itakuwa jambo la heri sana tukifika pale wakatuelewa tunaweza kulifanya.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Sisi tunashukuru mzigo umefika na tunahakikishieni kwamba sio muda mrefu kutoka sasa
Sawa sawa.
Ya, ndio.
tutawapeni majibu ya hii mambo hii.
Kwa mpaka kaka mkubwa arudi.
Kaka mkubwa akirudi tutakupeni majibu ya hii mambo.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo wala hakuna tatizo.
Okay.
Msitie shaka kwenye hilo.
Basi hamna tatizo.
Sawa sawa. Labda dada na wewe kama una lolote la kuongea.
Mimi sina lolote ya kuongea. Ila tunashukuru, tutalifanyia kazi hiyo.
Sawa sawa.
Basi sawa. Labda kama kuna lingine la kusema tofauti na hili tunaweza, lakini nadhani kwenye hili tumemaliza.
Naona hakuna tatizo lingine. Nesi ndo hayo tu yanatosha.
Ndio.
Na nesi litakuwa jambo zuri hapo baadaye, na sisi tunategemea mafanikio mazuri kutoka kwenu ndugu zetu, maana mmetupokea vizuri.
Kwa kweli tunashukuru sana sana sana.
Mnaonesha mna mioyo mizuri, mnaonesha sura za tabasamu. Kwa nesi ili jambo litaenda vizuri kabisa kama inavyotakiwa.
Kabisa kabisa. Hili halina, hili limeisha.
Basi ni jambo la kushukuru sana.
Sawa, sasa mnaweza mkaenda.
Asante bwana. Bana, asante sana.
Haya.
Tunashukuru pia.
Haya.
Asante sana.
Haya. Haya.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kurudi salama safari yangu.
Mwenyewe pia.
Yaani nimefurahi sana japo safari ni hatua, kwa changamoto zipo.
Kaka Mnyamwezi.
Aboiakili.
Ai bwana. Safari imekupenda.
Kwa nini?
Safari imekupenda kaka.
Kwa nini?
Ai ai ai, umenona.
Mimi Usiniambie.
Kabisa.
Mkoa ni mkoa.
Hebu mlete na baba mdogo kwanza.
Mdoli.
Mlete bwana ni msabai bwana.
Mdoli huyo.
Asi.
Sema tunapenda mdoli.
Unachokitaka?
Mdoli. Huyo mdoli. Sio Amna mdoli.
Baba huyo.
Nitajitahidi.
Fanya mipango bwana.
Mipango Endelevu.
Fanya mipango ndugu yangu. Kabisa. Da, bwana za huko bwana.
Bwana nzuri. Maendeleo. Unajua jamaa wewe? Wewe mguu huna. Sio mguu huo.
Tumetoka kutoa vyombo sasa hivi hapa.
Ah, nikajua unasema labda mguu sina. Kwamba yani hiyo ndo tafsiri yake.
Anamaanisha sio mkulima.
Sasa ungeitafsiri.
Ndio. Kwanza nimefurahi sana.
Ndio.
Yaani pale uliponiambia kwamba kuna wageni, kwanza walikuja.
Walikuja.
Ehe.
Lile zoezi kaka mkubwa limekaa sawa.
Ndio. Haswa?
Zoezi limekaa sawa? Limekaa sawa, nimelimaliza. Yaani uliacha mtu.
Nimeacha mtu.
Uliacha mtu.
Hongera sana. Hongera sana.
Kabisa, tumeweka sawa.
Yaani wewe sijui nisemeje lakini kichwa.
Uliacha kichwa.
Mimi nikiondokaga nasema huko naacha mtu.
Kabisa.
Sijaacha zuzu.
Mimi sikulifanyia makosa ile swala, walikuja.
Aha.
Walivyokuja walileta barua ya uchumba pale nyumbani.
Ah, hongereni sana.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Unataka kuniambia dada yetu hapo pesi kafurahi hatari.
mimi nikaona kwanza kwa furaha yake tusiicheleweshe. Ulivyoniambia umerudi tu, nikaja mapema ili nikufikishie hizi taarifa, tuliweke sawa ili jambo.
Ndio. Miruzi mingi inapotezaga mbwa msituni.
Kweli.
Twende kwenye pointi.
Point ipi?
Wanasemaje?
Sasa kama ifuatavyo, habari kamili. Wale mabwana wamekuja kweli.
Haswa
Wameleta ile barua yao, na kama unavyojua katika barua lazima waweke mihela. Kwa hiyo waliweka mihela.
mihela.
Wameweka mihela
Yaani wewe bwana wewe.
Na katika hiyo mihela na bahati nzuri kama ukijua mimi na wewe ndio makaka.
Na baba mdogo kashakufa.
Kabisa.
Baba mkubwa kashakufa. Wanaume tubaki mimi na wewe.
Tumebaki mimi na wewe.
Kwa hiyo sisi ndo waendeshaji wa familia.
Ndio makaka wenyewe.
Ndio, kwa hiyo hata kwenye mihela hapo.
Sasa ile hela ilivyokuja, mimi sikuichelewesha kwanza.
Ndio.
Nikapiga panga langu nikaweka pembeni, nikakuchukulia na wewe ya kwako, ndio nimekuletea.
Nusu yako.
Lakini kwa hiyo wale mabwana hawajafanya makosa, wameweka 10,000 ya Kitanzania.
Umefanya lamana.
Yaani wameweka 10,000. Kwa hiyo na mimi nikaona bila kuchelewa 5,000 yako
Ngoja kwanza. Wameweka shilingi ngapi?
10,000 TSH ile 10,000 ya Kitanzania. Tanzania.
Hela ya barua ya uchumba shilingi 10,000.
10,000 amejitahidi kweli wale jamaa.
Na umekata shilingi 5,000 yako
Nishapiga, nishakula.
kwa hiyo ubakisha 5,000.
5,000 yako kwa hii hapa.
Subiri. Wewe 5,000 kaa nayo. Na majibu ushatoa tayari.
Mimi naona majibu sasa bila kaka mkubwa kuwepo.
Ningechukua tu mume wangu.
Hiyo 5,000 baki nayo na hiyo barua rudi nayo, tutakutana siku ya kutoa majibu.
Sawa. Kwa hiyo 5,000 mimi ni ile sasa.
Endaga.
Haya, akarudi vibaya huyo bwana. Sawa. Niwaache.
Sisi tulikuwepo, wewe nenda. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Ya, mimi nilifurahi pale nilipopata taarifa kuna watu wamekuja kutoa barua kuhusiana na mdogo wetu hapa. Binafsi moyo wangu ulifurahi sana. Kikweli ni jambo zuri sana. Binafsi nilikuwa na furaha. Unajua tofauti na wewe kukutana vichochoroni, kuzungumza, kuyapanga panga huko vinapopangikaga huko. Pamoja na yote, furaha yangu ilikuwa shubiri siku ambapo nilipokuja kukutana rasmi na ndugu yangu wa kifamilia. Hebu nipatie hiyo. Bingwa, nina maswali kwanza na wewe kabla sijafika mbali.
Ya, ndio.
Uko tayari kwa maswali?
Niko tayari ndio.
Okay. Naomba uniambie unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuuzauza bamia, biashara hizi ndogo ndogo.
Kwa hiyo wewe muuza bamia wewe. Wewe unauza bamia, si ndio?
Ah, ndio.
Bamia hizi za mboga za kukatakata mlenda mchuzi ndio unauza wewe?
Yani genge.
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 Hongera kwa biashara.
Hongera wapi? Mtu anafanya ujinga unampongeza, unampongeza biashara bamia. Wewe unauza bamia, si ndio? Kwa hiyo umejipanga panga ulikotoka huko, mwenyewe umetoa vitu vyako, akili zako, nguvu zako, umemtafuta huyu mtu, unakuja kuoa kwetu. Wewe muuza bamia wewe unakuja kuoa. Si ndivyo? Hivi na wewe ndugu yangu una akili kiasi gani za kuweza unashindwa kufikiria hili swala? Sasa unakuja siku zote unaniambia ndugu yangu, ho, kuna mtu kaja barua kaika shilingi 10,000 huko. Kama mtu kaika barua shilingi 10,000 kwenye hii barua, mahali sasa 15,000 huyo. Yaani mimi naendelea kupigania watu una umaskini, nyinyi mnaendelea kukumbatia. Hivi nyinyi mna akili sawa sawa? Haya.
Wewe bibi harusi mtarajiwa, muuza bamia umemsikia. Umekubali kuolewa naye?
Ndio kaka, mimi nimekubali.
Hey!
Sasa anachoshangaa kitu gani?
Sikizeni nyinyi wapumbavu nyinyi, msichanganye akili yangu. Sisi katika familia yetu hatukusoma kwa sababu wazazi wetu hawakuwa na hela. Leo hii tunatamani kwenda shule. Baba yetu na baba yenu hawakuwa na hela. Wote tumekaa mambumbumbu hapa. Alafu nyinyi stili leo hii mnakuja hapa mnaniambia kwamba oh, hata kwa mimi napigania umaskini, nyinyi mnaendelea kuleta hizi spirit. Kwa hiyo mnamruhusu huyu aendelee kuongeza chembe chembe za umaskini katika familia. Kijana, sikiliza. Kamata 10,000 yenu, shika.
Lakini sio
Shika 10,000 yenu, naombeni muondoke.
Ila mzee wangu, naweza mimi nikanani, biashara hizi zinabadilika mzee wangu.
Tokeni. Yaani wewe barua unaleta shilingi 10,000, mahali sasa 15,000 hapa.
Sasa
Lakini
hatukujua utaratibu.
kaka, kwani mapenzi yana utajiri na umaskini?
Mimi nimeshasema ondokeni.
kaka unavyonitendea sio haki.
Halo, tunaelewana vizuri?
Ondokeni.
Mama, naombeni muondoke.
Basi mume wangu
Mzee wangu, sio nani hivyo, kwa sababu hivi vitu vinafanyika tu.
Hebu nendeni bwana, msiendelee kusumbua akili yangu hapa.
Lakini brother.
Wewe kijana wewe umeagizwa hapa.
Hapana.
Hebu nenda na hiyo suruali yako, si umeokota. Hebu kwenda bwana. Toka.